Kila aliye mgonjwa, kila aliyefungwa fahamu wake, kila kanisa, mahali popote kanisa la Mungu ambao watoto wake wamefungwa fahamu zao kupitia uwanja huu, Baba, ninaomba fungua fahamu za watoto wako, fungua akili zao, leta maarifa yako ndani yao katika jina la Yesu Kristo, na wafungua aliye mdogo mpaka aliye mkubwa katika jina la Yesu. Na wale ambao wanateswa na magonjwa, hasa magonjwa ya kisukari, Bwana anaambia magonjwa ya kisukari. Kuna watu wanateswa na magonjwa ya kisukari, na wengine amekuja mzazi wake ana shida ya kisukari, hata ajui, miguu imeanza kupata madonda na halafu haiwezi kupona kwa sababu ya kile kisukari. Baba, katika jina la Yesu, hakuna neno gumu lolote usiloliweza. Ninaamuru uzima upite kwenye anga hili, upite juu ya watoto wako, na wenye ugonjwa wa kisukari iondoke. Kuna watu ambao wameharibiwa fahamu zao, wameharibiwa fahamu zao, fahamu zao za kiroho, katika jina la Yesu ninaamuru majini, wewe majini ambao umekuja kutafuta taarifa za huyu mtu, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru sasa, ninaachilia moto, nasema fire, nasema fire. Aliye mgonjwa, aliye na mateso, aliye na majini, aliye na mapepo, aliyeachiliwa kwenye utumbo, yule uvimbe, huo uvimbe unaharibika, huo uvimbe unatoweka, huo uvimbe. Kuna mtu uvimbe wake uliokuwa umevimba unapasuka ndani kwa ndani, kwa jina la Yesu. Bwana ananiambia nafanya operation, nafanya operation, nafanya operation kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Aliye na mateso, mateso ya kulogwa, mateso ya kulogwa, mateso ya mikosi. Kuna watu wamenenewa aibu, kuna watu wamenenewa aibu, kuna watu wamenenewa aibu. Roho ya aibu, roho ya aibu, aibu ya maskini, aibu ya magonjwa, aibu ya laana, na iamuru sasa, ni sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo, achilia kila magonjwa, kila magonjwa, magonjwa, nasema na magonjwa, magonjwa yaliyokutaabisha muda mrefu, magonjwa ya kukudhalilisha, magonjwa ya aibu, magonjwa yasiyoonekana kwa mwili wa damu na nyama. Roho ya magonjwa naikemea kutoka sasa, naikemea magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kikanga, magonjwa ya kiganga, magonjwa ya laana, kwa jina la Yesu. Kuna baadhi ya watu ambao nafsi zao zilikamatwa na wachawi, wanafanya biashara lakini ukaonewa wivu, na kutoka siku hiyo uko jirani na watu wengine na bidhaa ni hizo hizo, lakini wenzako wanauza, wewe hauzi. Angalia mikono yako, inua mikono yako. Wewe kama ni mfanya biashara, inua mikono yako. Bwana anaambia wengine walipewa, ulitoa kama change. Ulipotoa change, hela ile ikapelekwa kwa mganga, wakasema hii ndio biashara ya fulani, hii ndio biashara ya fulani. Kutoka sasa Bwana anaenda kufungua hiyo mikono, anaenda kukutenganisha na hizo nguvu zilizoiba nafsi ya biashara yako kwa jina la Yesu. Nafungua hiyo mikono na kutenga na hiyo maskini, na kutenga na huo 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 maskini, na kutenga na hiyo roho ya maskini. Yes. Yes. Na kutenga na hiyo roho ya maskini. Haribika roho ya maskini. Haribika roho ya maskini. Na achilia roho ya amani, na achilia utajiri, na achilia baraka. Fahamu zako zifunguke. Bwana waongoze akili zao, wafanye wawe na akili, wafanye wawe na akili kama ambavyo waliosoma, wafanye na wawe na akili. Ufahamu wa kimungu iwe juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Kuna mtu anaponywa titi lake. Kuna mtu anaponywa titi lake na mgongo wake. Kuna mtu anaponywa titi lako na mgongo wako. Kuna mtu anaponywa titi lake na mgongo wako. Kwa jina la Yesu Kristo hai. Kwa jina la Yesu Kristo hai. Kwa jina la Yesu Kristo hai. Mateso ya mgongo yaondoke. Mateso ya mgongo yaondoke. Jesus. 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 Kuna mtu ameunganishwa na maajenti kwenye ulimwengu wa roho.
Kuna mtu ameunganishwa na maajenti, anatumiwa kwenye ndoto zake kwenda kuleta ajali, kwenda kuua watoto wachanga, kuingizwa mahospitali. Yes, kama huyo Jesus. Kuna mtu ameunganishwa, anatumikishwa kwenye ulimwengu wa roho. Akilala usiku anaona anaenda barabarani kuleta ajali, anaona anaua watoto wachanga, anaona mara anaenda hospitali, anafuata wamama waliojifungua, anaona na kisu kikali, anatoboa matumbo ya wamama, lakini akiamka anaona ni ndoto. Umeunganishwa na nguvu za kichawi na kutenganisha, na kutenganisha na nguvu za kichawi, na kutenganisha na nguvu za kichawi kwa jina Yesu. Jesus. Bwana anakufungua. Bwana anakufungua. Bwana Yesu anakufungua. Bwana Yesu anakufungua. Hayo mateso ya faraka ya nyumba yenu yanaondolewa. Roho ya ulevi, roho ya ulevi, roho ya ulevi, roho ya ulevi. Umeteswa na roho ya ulevi, kwa jina la Yesu Kristo na haribu hiyo roho ya ulevi kwenye kizazi chako, kwa jina la Yesu, kwa watoto wako, kwa jina la Yesu kazini kwako, kwa jina la Yesu iachilie, achilia, achilia roho ya ukahaba, roho ya ukahaba, roho ya ukahaba. Wewe pepo maimuna, pepo maimuna uliokaa kwenye kizazi, uliokaa kwenye kizazi, pepo maimuna, wewe jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, uliokalia wasichana hawa, uliokalia kwenye kizazi chao, ukawaoa, unasema ni ndoa yako, na haribu hiyo jini, hilo jini linakutembelea usiku, linakutembelea usiku, linakutembelea usiku, unafanya nalo tendo la ndoa, hilo ni jini, likataa, linaharibika. Fire, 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 fire. Saidia kule wanaanguka kule, in the mighty name. Saidia watu katikati hapo. Leo ni finali. Leo nachipua upya. Leo mawazo yanaachiliwa ya Mungu upya. Utajiri unaachiliwa upya. Heshima inaachiliwa mpya. Katika jina la Yesu. Baba asante. Roho Mtakatifu asante. Mungu wa Ibrahimu asante. Mungu wa Isaka asante. Pita Bwana. Pita mfalme. Pita. Rakabashika. Rakamarobobusa. Rikanarabalo. Nisikilize. Bwana ananiambia niombee pia juu ya serikali ya nchi, hasa ya mkoa wa Singida na watu wa usalama. Bwana ananiambia usalama ambao tunalindwa, jeshi la polisi, usalama wa taifa, serikali, jeshi la polisi na usalama wa taifa na majeshi mengine wanafanya kazi. Bwana ananiambia ni chombo kizuri sana, kinasababisha nchi inakaa kwa amani, kinasababisha nchi inakaa kwa utulivu. Ni chombo ambacho Mungu amekiridhia. Bwana anaambia wengi wao ni waombee wepesi, waweze kutumika sawasawa na mapenzi ya Mungu, na wafanikiwe, wawe na furaha, wapate haki zao zinazowastahili, wapate heshima zao, na Mungu awalinde. Ulinzi wa Mungu uwe juu yao, maana nao ni wanadamu. Mabaya yasipate wala kisasi kisifuate juu ya familia zao, kwa jina la Yesu Kristo. Natamka juu ya maaskari Bwana wanaofanya kazi usiku kucha kulinda taifa hili, usalama wa taifa, jeshi la polisi. Baba, natamka uzima, maana umesema ni chombo kizuri sana, kinasababisha taifa likae kwa amani. Baba, natamka uzima kwao, natamka ulinzi kwao, natamka amani kwao, wafanikishe katika njia zao, katika nafasi na vitengo mbalimbali ulivyowaweka kwa ajili ya kulinda nchi hii Bwana, na kwa ajili ya serikali ya mkoa. Baba, natamka ukaiongoze kwa utukufu wako, kwa kuwa unaibadilisha Singida. Neema yako wafunike viongozi hao wa serikali na familia zao na majukumu yao, waendelee kupanda kwenda juu kwa kibali chako, Huku ukiwalinda usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo. Wafanikishe Bwana, ndoto zao zikatimie, wakupende Bwana, wafanye kazi sawasawa na mapenzi yako. Na kataa aibu wanaonenewa matrafiki njiani, jeshi la polisi la matrafiki wanaonenewa aibu, na ikataa aibu na ifuta roho ya aibu juu ya maisha yao. Baba, nataachilia heshima yako, maana ni jeshi lako, katika jina la Yesu Kristo. Wabariki na viongozi wao na watawala wao. Baba asante, Baba asante, Baba asante. Jesus. Kuna yule mtu aliyetoka Marekani aje hapa. Wale waliosafiri usiku kucha wametoka Marekani. Karababash. Baba, nawaweka watu hawa huru katika jina la Yesu Kristo. Mateso yasiwepo tena ndani yenu. Na watenga na mateso. Nafungua ukurasa mpya. Nafungua amani ndani yenu. Nafungua ulinzi juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Simama hapa. Ninyi ndio mmetoka Marekani. Unajua Kiswahili? Unaongea Kiswahili? Mmetoka Marekani?
Yes, tupo mwana ndugu yangu hapa.
Huyu ndio ana shida.
Ni mimi.
Wewe ndio ana shida. Mmetoka jimbo gani Marekani? Ohio.
Ndio.
Jimbo la Ohio.
Ndio.
Marekani.
Ndio.
Mlikuja kwa ajili ya ndugu yako.
Ndio.
Na nilisikia mlikuja mkaishia Dar es Salaam, mkakaa muda, sasa jana mkaamua kuja.
Ndio.
Na private car.
Ndio.
Sasa Mungu ananiambia tatizo la ndugu yako, yeye hakulengwa.
Ndio. Ndio.
Mungu ananiambia baba yenu ndio alitakiwa, alipigwa, alitupiwa ile mauti.
Ndio.
Lakini Mungu akamsaidia baba yako.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Mungu akampigania, maana walitaka kumuua baba yako.
Ndio.
Wakawa wanamtupia nguvu za mauti.
Ndio.
Maadui.
Ndio.
Walipomshindwa ndipo sasa waka revenge kwa mtoto wake.
Ndio.
Na lengo wanamtafuta moyo wa baba yako.
Ndio.
Maana moyo wake ukiumia kwa ajili ya mtoto ndio wanampata. Mimi sijajua ni kwa nini, lakini wanapambana na baba yako.
Ndio.
Mungu ananiambia nimwombee baba yako na familia yake, huyu anafunguka. Umeelewa?
Ndio.
Baba yako anaitwa nani?
Bushinde Patrice.
Patrice.
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama namweka mtoto wako na mtumishi wako aliyoko Marekani, Patrice. Huu ni uzao wake. Amewaagiza kuja Tanzania kwa sababu ya mateso ambayo uzao wake mojawapo kijana huyu ana matatizo ya kuchanganyikiwa. Walikutupia mauti, lakini Mungu amekusaidia, na waliposhindwa wakalipiza kisasi kwa mtoto wako ili moyo wako uharibike waweze kumkamata. Baba, naomba rehema kwa ajili ya Patrice. Naomba rehema kutoka sasa, na kila mlango wa mauti na uharibu, na uharibu na kwa uzao wake, na uharibu na kwa uzao wake. Natamka miaka mitimilifu kwa Patrice. Natamka familia yake ifunguliwe katika jina la Yesu. Na kutoka sasa Yesu Kristo ajitukuze. Nakataa ukichaa na kuchanganyikiwa kwa kijana huyu. Nakataa ukichaa na kuchanganyikiwa kwa kijana huyu. Nafungua uzao huu. Na wafungua vijana hawa kutoka sasa, hutachanganyikiwa. Uwe huru kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Sogea hapa. Jesus. Amen. Tayari. Tayari. Haijalishi mmesumbuka kiasi gani, ufahamu ndugu yako unakuwa normal.
Amen.
Haitakaa irudi tena.
Nina imani.
God bless you. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kuna mama moja alikuwa amekuja siku mbili, nimeona hata jana hapo, anashindwa hata kutembea.
Ni kama kiuno chake kimezuiliwa sijui na nini. Wale ambao wana nia njema, wale ambao wameingia kwenye mkutano huu wana nia njema, wanaona ingekuwa ni mimi nataabika, je, nani angenisaidia? Dada huyu ni kama ametolewa kafara. Ametolewa nini? Kafara. Wachawi huwa wanaangalia sana mlango. Ikiwa kwenu kuna laana fulani yenye uhalali, wachawi na majini wanachukua hiyo advantage, wanakuja kumkamata huyu mtu. Sasa huyu ametolewa kafara. Mungu akaniambia ni kama wana uhalali nayo, kwa sababu upande wa kwao alikotoka kuna laana. Kwa hiyo amefungwa na majini mengi kwenye kiuno, alafu akaunganishwa na baharini. Majini mengi yanakaaga baharini. Kwa hiyo wakasema atateseka mpaka afe, maana ametolewa kafara. Lakini nimemsihi Mungu, Mungu ananiambia basi waambie watu wenye nia njema wanyooshe mkono waombe rehema. Ni rehema za Mungu kwamba hatuangamii. Maana mama huyu Mungu akimfungua atafanya kazi ya Mungu, hatajisahau. Baba, tazama mwanamke huyu ambaye Mungu wa Ibrahimu amekamatwa kihalali kwa sababu ya laana ya kwao. Mungu wa Ibrahimu, ninajua nguvu zako zinapita mahali ambapo wewe unamtetea mtu ambaye moyo wake unakutaka. Ninaomba rehema, ninatubu kwa ajili yake, natubu kwa ajili ya kizazi alikotoka. Naomba rehema Mungu wa Ibrahimu, naomba rehema Mungu wa Isaka. Hata kama kuna halali wa rehemu Bwana kwa ajili ya mkutano huu, kwa ajili ya kazi yako, mrehemu mwanamke huyu katika jina la Yesu Kristo. Na kutoka sasa, kutoka sasa, kutoka sasa, ninyi majini, ninyi majini, ninyi majini mliounganishwa kutoka baharini, mliounganishwa kutoka baharini na wachawi, mkamtoa mwanamke huyu kuwa kafara, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, aliyeshinda mauti na kuzimu, aliyeshinda mauti na kuzimu, aliyeshinda na mauti na kuzimu, na achilia moto, moto kwenye kiuno chake. Majini yote, majini yote, majini yote, majini yote, yeyuka, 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 majini yeyuka, majini yeyuka, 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 fire, fire, yateketee, yateketee majini na yeyote aliyotolewa kafara, na yeyote aliyonenewa kifo, majini yateketee, yateketee, nasema yateketee, hata kufa, hata kufa. Jesus, in the mighty name of Jesus. Out! Majini ya kafara, majini ya kafara, unajua yanaondoka, unajua yanaondoka, unajua yanaondoka, maana yanateketea, wanaachilia nafsi yake aliyefungwa baharini, aliyefungwa baharini, aliyefungwa angalao, aliyefungwa nyumba yao, aliyefungwa, aliyefungwa, anaachiliwa. Unaachiliwa mwanamke, unaachiliwa kiuno chako, majini bye bye. Kwa jina la Yesu. Na kutakasa mishipa yako, na kutakasa damu yako, na kutakasa misuli yako, na kutakasa mwanamke kwa damu iliyomwagika Yesu Kristo. Amen. Uko huru, utaanza kutembea, utaanza kutembea.
Amen.
Na utamtumikia Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Nimesema kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu mmefunguliwa, mko huru. Amen. Sogeni hapo, inukeni, mmefunguka.